Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Naam, tukiwa ndani ya mwendelezo wa risala ya Ihdhar min alqimari bikulli suwarihi, jilsa ambayo ilitangulia tuliona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kiujumla sheria ya Uislamu imeharamisha aina na sampuli zote za kamari. Na Sheikh baada ya kuyataja hayo akataka ataje baadhi ya mafasid ambayo yanafungamana na kamari, ima ni mafasid diniya au duniyawiya. Sheikh akasema hunaka mafasidu diniyatun wa dunyawiyatun kathiratun tatarattabu min mumarasati almaisiri walqimari, kuna maharibifu, mambo ambayo siyo ya kutengeneza, ni ya kuharibu. Ndiyo maana ya mafasid ya kidini na ya kidunia, tena mengi ambayo hupandamana juu ya yule ambaye itakuwa yeye ni mwenye kuingia suala zima la kucheza ama kushiriki michezo ya kamari. Wa minha, na katika hayo, anna fil maisiri ithman kabira, kwamba hakika kuna katika kamari madhambi yaliyokuwa makubwa, kuna dhambi iliyokuwa kubwa au makosa yaliyokuwa makubwa. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, yasalunaka anil khamri wal maisir, watakuuliza wewe kutokana na kamari au wanakuuliza wewe kutokana na pombe na kamari. Qul, sema ewe Muhammad, fihima, ndani ya viwili hivyo, ithmun kabirun, kuna madhambi yaliyokuwa makubwa na makosa yaliyokuwa makubwa, wa manafi'u linnas, na kadhalika kuwa na manufaa kwa watu. Ila wa ithmuhuma, na madhambi yake akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko yale manufaa yake viwili hivyo, baina ya kwa maana pombe na kamari. Sheikh akaitafsiri hii aya akasema, yasaluka almuslimuna ya Rasulullah an hukmi ta'ati alkhamri shurban wa bay'an wa shira'an, watakuuliza wewe au wanakuuliza wewe Waislamu, ewe mtume wa Allah, kuhusiana na hukumu ya mtu kujishughulisha na suala zima la pombe, kunywa na kuuza na kununua. Walkhamru kullu muskirin khamara alaqla wa satarahu wa ghattahu, na pombe ni kila kileweshacho ambacho kitaifunika akili na kuistiri na kuifunika. Mashruban kana au makulan, ni mamoja kiwe hicho kitu ni chenye kunywewa au ni chenye kuliwa, kikiwa tu kinalewesha basi huitwa kwamba ni pombe. Wayasalunaka an hukmi alqimari, na wanakuuliza wewe kuhusiana na hukumu ya kamari. Wa huwa akhdhu almali au i'ta'uhu bilmuqamara, nako ni kuichukua mali au kuitoa hiyo mali kwa njia ya kamari. Wa hiya almughalabatu allati fiha iwadun min at-tarafaini, nako ni kule kushindana au yale mashindano ambayo yana ndani yake badali zitokazo kwenye njia mbili, na maana washiriki wawili. Yasalunaka an dhalika, wanakuuliza wewe kuhusiana na vitu hivyo. Qul lahum, sema wewe Mtume Muhammad uambie, fil khamri wal maisiri wizrun adhimun wa dararun kabirun, kuwa ndani ya pombe na kamari madhambi yaliyokuwa makubwa na madhara makubwa. Famurtakibuha murtakibu ithmin kabirin, yule ambaye famurtakibuhuma, yule ambaye atavitenda viwili hivyo, ina maana au atumie kilevi au afanye mtindo wa kamari, atakayetenda viwili hivyo katenda yeye dhambi iliyokuwa kubwa. Falkhamru aduwul aqli, pombe ni adui wa akili. Falkhamru aduwul aqli, basi pombe ni adui wa akili. Fa idha ghalaba ala alaqli irtakaba kulla qabihin, itakapozidi hiyo pombe kuizidi akili, mtu atatenda kila ovu na kila baya. Walmaisiru aklu lmali bilbatil, na kamari ni kula mali kwa batil, kwa dhulma. Bilbatil ay bidhulmi. Wama yajri baina mutaatihima, Min ashatmi walmukhasamati walmuadati wa tadyi'i at-taqati wa ihdari al-awqat, na yale ambayo yanapita baina ya wawili wenye kuviingia viwili hivyo katika kutusiana, kuzozana, kufanyiana uadui na kupoteza uwezo. Uwezo wa nini? Uwezo wa kutafuta halali na uwezo wa kutafuta riziki kwa sampuli nyingine. Wa ihdari al-awqat, na mtu kupoteza na kuuvunja wakati wake. Wa fil khamri wal maisiri manafi'u linnasi min jihati annahum kanu yarbahuna fi bai'i al-khamri, na katika pombe na kamari kuna manufaa kwa watu, kuna manufaa kwa watu katika ile njia kuwa wao walikuwa wakipata natija na faida kwenye upande wa kuuza pombe. Wayakhudhuna almala bighairi kaddin wala ta'abin fil maisiri, na wanachukua mali wao pasi na shida wala tabu katika kamari. Wayatrukunahu lilmuhtajina walfuqara, na walikuwa hizo mali wakiziachia baada ya kuzichukua huko kwa wale watu waliokuwa ni wenye kuhitajia na mafakiri. Wa dararuhuma alladhi yajlibanihi limurtakibihima akbaru min naf'ihima almuqtadi ibahataha. Anasema Sheikh, na madhara ya viwili hivyo ambayo huletwa na viwili hivyo kwa wale ambao watakuwa ni wenye kuvitenda viwili hivyo ni makubwa hayo madhara kuliko manufaa yake ambayo yapelekea hayo manufaa kwenye uhalali hamna. Na kama ilivyo katika misingi ya dini yafahamika kwamba kitu kitakapokuwa kina madhara makubwa kuliko manufaa, basi kukiacha ni aula. Liannahuma yasuddani an dhikri llahi wa anis salah, kwa sababu viwili hivyo vinazuia kutokamana kumtaja Allah na kutokamana kuswali. Wayuqi'ani al-adawata walbaghdha'a baina an-nas, na kadhalika huingiza viwili hivyo uadui na chuki baina ya watu. Wa kana hadha tamhidan litahrimihima, na ilikuwa haya ni maandalizi ya kuharamisha viwili hivyo, na maana Allah alikuwa akiandaa nafsi za masahaba kwenye kulipokea hili wakati pale ambapo watawapa amri ya kuviacha. Lianna ma zada dararuhu ala naf'ihi yabtaidu anhu ahlu lfikari thaqibi wara'yi lhasifi, kwa sababu wale lile jambo ambalo litakuwa litakuwa kwamba madhara yake ni makubwa dhidi ya manufaa yake, madhara ni makubwa dhidi ya manufaa, basi hujiepusha nalo jambo hilo watu waliokuwa na akili madhubuti na rai za ndani, waliokuwa na mfumo uliokuwa sawa. Kwa maana hawa watajiepusha na hilo kwa sababu wanaona kwamba hakuna manufaa yanayowapelekea wao labda watende hicho kitu, watajiepusha nacho hicho kitu. Min mafasidi almaisiri alkhatirati wa adrarihi aljasima, katika mafsada ya kamari yaliyokuwa hatari na madhara yake ambayo yameshakuwa makubwa. Aljasima kwa maana kwamba yamekuwa na kiwiliwili, na kitu kishakuwa na kiwiliwili kina maana kwamba hicho kitu ni kikubwa. Anna almaisira qarinu shirki wa shurbi alkhamri wa hadhihi sifatu mimma yazidu qubhahu shar'an. Nasema shekhe kwamba hakika ya kamari ni rafiki, ni jamaa wa shirki na kadhalika na kunywa pombe kadhalika, na hizi sifa hizi au sifa hii na mfumo huu wa kwamba ni rafiki wa vitu viovu, mimma yazidu qubhahu shar'an, ni katika vile ambavyo huzidisha ubaya wake kisheria. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu, hakika innamal khamru wal maisiru, hakika ya pombe na kamari na masanamu, wal ansabu wal azlamu, na masanamu na ramli. Enyi mlioamini, hakika ya pombe na kamari na masanamu na ramli. Ona Allah alivyofungamanisha, ya ayyuhalladhina saddaqullaha wattaba'u rasulahu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, enyi mliomsadikisha Allah na mkamfuata mtume wake. Ya ayyuhalladhina saddaqullaha, enyi mlio Msadikisha Allah, wattabau rasulahu, na mkamfata mtume wake. Innama alkhamru wa hiya kullu ma khamara alaqla wa ghattahu. Na ibara Sheikh akikariri sehemu nyingi sana. Hakika ya pombe, na pombe ni kila kile ambacho kitaifunika akili na kuiwekea kizibo, kwa maana ina maana ya kwamba pia ni kuifunika. Mashruban kana au makulan au mashmuma. Hapa kaongeza tamko jingine ambalo kwenye siyaqul kalami zilizotangulia nyuma hakikuwepo au halikuwepo tamko hili. Mashruban kana ni mamoja, kiwe hicho kitu chenye kulewesha, kiwe ni chenye kunywewa, au makulan au chenye kuliwa, au mashmuman au chenye kunuswa kwa kupitia mtu anavuta harufu kupitia pua, hicho kikilewesha tu basi kisha kuwa pombe. Walmaisiru huwa alqimaru wa yashmalu kulla kasbin bitariqi alhadhi almabniyi ala almusadafati min kulli alwujuhi. Huwa alqimaru, na almaisir kwamba ni kamari, na wayashmalu kulla kasbin, na kamari yafungamanisha kila chumo, bitariqi alhadhi almabniyi ala almusadafa, kwa njia ya fungu lililojengewa kwa kusadifiana, kwa maana kwamba wakabili hili kwa hili, wafuata hiki kwa hiki, kwa musadafa kabisa, musadifiana uso kwa uso. Wal ansabu la min kulli alwujuhi, kwa njia zote. Ina maana kwamba kutokea watu wameweka sampuli fulani na wengine wakaweka sampuli fulani, kwa sababu kuna jambo la kusadifiana uso kwa uso na kutaka au kuwa na lengo ndani ya hili kwamba mmoja ashinde na mmoja naye ashinde, kwa maana kila mmoja akawa na dhumuni la kushinda na amtarajia mwenzake kufeli, kwa maana wakasadifiana kwa mfumo huu kwa sampuli yote itakayokuwa, basi hiyo ni nini? Ni kamari. Na ikawa kuna iwadh na badali katika wawili hao, kila mmoja kaeka chake, lengo apate chake na cha mwenzake. Hiya alhijaratu allati hiya alhijaratu allati alansabu hiya alhijaratu allati ni yale mawe ambayo kanu yansibunaha lilibada, ni walikuwa wao wakiyakita na kuyasimamisha kwa lengo la kuabudia. Wayadhbahuna indaha taqarruban ilayhi, na wanachinja mbele ya masanamu hayo kwa ajili ya kujikurubisha. La taqarruban lilasnami, taqarruban lilasnami, walikuwa wakichinja mbele yake kwa lengo la kujikurubisha kwa masanamu. Wal azlamu hiya alaqdahu allati kanu yastaqsimuna biha qabla aliqdami ala ash-shay'i au alihjami anhu. Na al-azlam ni viungu ambavyo walikuwa wao wakigawa mambo, wakitaka kufanya ugavi kupitia viungu hivyo kabla ya kulielekea jambo au kujizuia na jambo, ilikuwa wakifanya hilo, kwa maana wao wakilifanya hilo kwenye upande wa ugavi wao. Wa min mafasidi almaisiri annahu rijsun, na katika yale machafu ama maharibifu ya kamari ni kwamba ni uchafu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun, enyi mlioamini, hakika ya pombe na kamari na masanamu na ramli, yote hayo ni uchafu. Kwa maana katika mafasidi yake ya kuonyesha ubaya wa hilo kwamba ni uchafu. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijs inna dhalika kullahu najasun ma'nawiyyun fi suluki aw al-i'tiqadi min darakati kaba'iri al-ithmi au min darakati al-ishraki billah. Hakika ya vyote hivyo ni najis maanawi katika suluki, kwa maana tabia za mtu ama itikadi zake, na ni katika tabaka za madhambi yaliyokuwa makubwa au ni katika tabaka za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hali ipo hivyo, hali ipo hivyo, kwa maana mtu anatakiwa ajiepushe na hayo. Kwa hiyo anatakiwa mwanadamu ajiepushe na haya, kwa sababu madhara yake ni mengi na ni makubwa. Na Shekhe hapa kaleta kwa ufupi, lakini mambo yapo mengi sana, hasa ukilinganisha suwar zilivyokuwa ni mutanawia katika mujtamaa na katika masalik na miundo ya watu, na kila siku zikienda watu hubuni mbinu na njia mpya za mambo haya, na hali ya kuwa katika sheria ya Uislamu ni makosa na ni haramu. Tutaishia hapa na tutakuja kuendelea katika jilsa inayofuata insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.